Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo la katikati ya mji wa Mombasa. Licha ya mipango ya awali kuhusu maandamano ya Nane Nane, barabara zilikuwa tulivu bila dalili za maandamano, shughuli zikiendelea kama kawaida. Maduka mengi katika eneo la katikati ya mji yalikuwa wazi, isipokuwa machache yaliyokuwa yamefungwa kujihadhari na vurugu za maandamano. Shughuli za usafiri zilikuwa shwari, huku wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma wakiendelea na shughuli zao. Kulikuwa na maafisa wengi wa usalama mjini Mombasa walioshika zamu kwa magari, wengine wakitembea kuhakikisha hali ni shwari. Vizuizi viliwekwa kwenye viingilio vyote vya mji huo kama vile daraja la Nyali na Makupa katika eneo la Kibarani. Wakaazi waliohojiwa na runinga ya KBC Channel 1 walitoa wito kwa vijana kumpa rais muda wa kuridhia matakwa yao.
Tunaomba vijana watulie ili amani iweze kupatikana. Mimi nawaomba vijana tumpeni nafasi Mheshimiwa Rais, kulingana amerekebisha baraza lake la mawaziri na ameamua kusema kwamba yeye yuko tayari kurekebisha.
Mimi kwa vijana ninasema tumpatie time rais wetu, kwa sababu tukiandamana pia tourism hapa nchi yetu ya Kenya haitakuwa mingi, itakuwa pia inakuwa poa sana. Sasa hivi vijana mimi na especially nawaambia tusifanye maandamano, maandamano ishe tu.
Hata hivyo, kundi moja la kutetea haki za binadamu huko Pwani lilikosoa kuwepo kwa polisi wengi mjini humo na ukaguzi wa magari ya umma yaliyokuwa yakielekea mjini Mombasa, likitaja hatua hiyo kama unyanyasaji wa wananchi.
Tumeona Mombasa polisi ni wengi sana, kana kwamba inaleta tension, watu wanaona ni kama we are at war. Hii is extreme. Polisi kujitokeza kwa wingi na kufunga Kibarani, maanake pale Kibarani ukipita wanashukisha watu kwa matatu, wana watu. I think it's unnecessary. Mji sasa kuna tense, watu wanaogopa kuingia mjini, mabiashara nyingi zimefungwa kwa sababu ya maandamano.